Popote mwana wa Mungu unakutana na mtu anayo shida,
Anywhere the Son of God. You meet somebody who have a desire.
unakutana na mtu ni mhitaji, unakutana na mtu ameteseka kwa miaka mingi.
You meet somebody who have temptation. You meet somebody who have a lot of circumstances.
Kama una mafuta ya ziada, hautaogopa kumuinua asimame.
If you have anointing, you may not what fair to raise up that man.
Na alipoambiwa asimame atembee, Biblia inasema ya kwamba yule kiwete aliendelea kukaa, maana hakujua ni nini kinaendelea,
When he tell the Bible says, the ram, he said to sit down because he does not understand.
maana hakujua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
He does not understand what is going on in the spiritual.
Alipoambiwa kwa jina la Yesu simama uende,
When he said, in the name of Jesus Christ,
hakusimama, maana ilikuwa ni hali ya maisha yake.
he didn't stand because of the physical appearance of his life.
Alichokuwa anamaanisha Petro ni kwamba Mungu alikuwa anamtengenezea hatua nyingine ya maisha,
Thing that he made Peter, when he created another life,
lakini aliendelea kukaa.
but he said to sit down.
Petro akamwambia haunielewi bado.
The Peter said, don't understand me.
Akamwambia nimesema ya kwamba kwa jina la Yesu simama uende.
I say that in Jesus' name, stand and go.
Maanake kuna muda mwingine kuna mtu anaweza akawa ametendewa,
There's time, there's somebody may get a lot of miracle, but you don't understand it.
lakini asijue kama ametendewa mpaka ashikwe mkono ainuliwe juu.
It's when
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Simama, simama. Usije ukaanza kulala. Bwana Yesu asifiwe.
praise God, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu tunahitaji mafuta ya ziada.
Therefore, the church of God, we need the anointing.
Tunahitaji mafuta ya ziada.
We need the anointing.
Tunahitaji mafuta ya ziada.
We need the anointing.
Unaposoma kwa habari ya Eliya, Eliya alikuwa ni mwanadamu kama wewe.
When you read the book of Elijah, Elijah is a human like you.
Alikuwa ni mwanadamu kama mimi.
He's a human like me.
Aliweza kutenda miujiza.
He performed a lot of things, miracles.
Kwa nini alitenda miujiza mikubwa?
Why he did like this big miracle?
Ni kwa sababu alikuwa na mafuta ya ziada.
It's because of extra oil.
Majira taa zao zikazima, wenye busara zikazima na wapumbavu zikazima.
It's little time. All the lamps was off. The wise were off, and the all foolish lamps off.
Bwana harusi amekuja, inatakiwa wakamlaki.
The bridegroom come. You need to care.
To celebrate. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Biblia inasema ya kwamba wale wenye busara waliposikia bwana harusi anakuja, wakakuta taa zao zimezimwa,
The Bible says, a wise woman, when they are listening, the lamps was off.
wakakuta taa zimezima.
The lamps was off.
Lakini kwa sababu walikuwa na mafuta ya ziada,
Because they have extra oil,
wakaenda kuchukua yale mafuta waliokuwa wameweka akiba, wakatia kwenye taa zao.
they are going to take the extra oil that they are put as the saving. They are put it inside of the lamp.
Walipotia kwenye taa zao, nuru ikamulika mle ndani, wakaenda kumlaki bwana harusi.
When they are put it inside of the lamp, the light was appeared. They are going to celebrate with the bridegroom.
Lakini wale wapumbavu
The foolish woman,
walipoanza kupiga kelele, wakaenda kwa wenye hekima, wakasema tunaomba mafuta
the time of shouting, they are going to the wise woman. And they say, we need the oil,
ili tuwashe taa zetu,
so as we may turn on our lamps,
maana bwana harusi amekuja.
because the bridegroom come.
Wale wenye hekima wakawaambia,
The wise woman said,
nendeni madukani mkanunue.
they went to the shopping.
Na ni usiku wa manane, ni duka gani linalouza mafuta?
It is the middle of the night, which the shopping can selling the oil.
Biblia inasema ya kwamba wakaondoka kwenda kutafuta mafuta.
The Bible says they are going directly to searching the oil.
Waliporudi wakakuta mlango umefungwa.
When we return again, they see the door is closed.
Wakagonga wakasema tufungulie.
And they are knocking at the open, open, open.
Wanagonga wanasema tufungulie.
They are knocking and they say, open, open, open.
Lakini Yesu akajibu akasema,
But Jesus answered, saying,
amini nawaambia ya kwamba
believe I tell you that
mimi siwajui ninyi.
I don't know you.
Ni kitu gani ambacho tunajifunza
Which things we may learn?
tunaposema mafuta ya ziada kwa mtumishi wa Mungu?
When you say extra oil,
Ni maombi ya siri na Mungu wako,
in the mystery prayer with your God,
sio maombi ya hadharani.
it's not a public prayer.
Unaweza ukawa ndani ya kanisa watu wakakuona ni kana kwamba hauombi,
You may inside of the church, the people can look you as somebody who not pray.
kwa sababu hauonekani ndani ya kanisa ukiomba.
Because of the church, you don't look as somebody who pray.
Wanaweza wakawa wanakuona ndani ya kanisa
They can see inside of church.
hauna neema ya kupiga kelele kwa kuomba kama ninavyoombaga,
You may not have a grace to shout like a prayer
lakini kuna majira unakuwa na maombi ya siri na Mungu wako.
But at the time you have the time to pray with your God,
Yale maombi ya siri na Mungu wako,
the secret prayer of your God,
ile ibada ya siri na Mungu wako,
the prayer worship with your God
yale ni mafuta ya ziada
is an extra oil
yatakayokuwezesha kumpokea bwana harusi atakapokuja kwenye maisha yako.
that encourages you to receive the bridegroom. When the bridegroom encounter is
Pia tunaposema mafuta ya ziada ni pamoja na maombi ya kufunga.
when you say extra oil, it's just about the prayer of fasting.
Maombi ya kufunga.
The prayer of fasting.
Tunaposema kufunga, tunafunga ufalme wa giza,
When you say about fasting, we fast, we closing all the darkness kingdom.
tunafunga kila utawala wa shetani
We close all the inheritance of devil.
unaotabisha maisha yako.
That is trouble a lot of people life.
Yesu mwenyewe akafunga siku 40
Jesus himself fasting 40 days
ili aweze kutimiza kusudi la Baba yake,
in order to pursue his intention,
ili uweze kumpokea bwana harusi.
in order to receive the bridegroom.
Jambo la kwanza, unahitaji maombi ya siri na Mungu wako.
First things you need mystery prayer.
Unahitaji mifungo ya pamoja wewe na Mungu wako.
You need the mystery fasting.
Jambo lingine tunaposema mafuta ya ziada
Another thing that you say extra oil
ni kusoma neno la Mungu.
is to read the word of God.
Unaweza ukawa unakuja kanisani, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa ni mchungaji mzuri,
You may come to the church, you may pray in the church, you may be the one who are pastor in the church.
lakini
You depend the prayer and the fasting only.
Kama unategemea maombi na mifungo peke yake,
You depend the prayer and the fasting only.
unahitaji neno la Bwana.
You need the word of God.
Yesu mwenyewe alimshinda shetani kupitia neno la Bwana.
Jesus himself conquered devil through the word of God.
Huduma yoyote ndani ya kanisa ili iweze kuoperate sawasawa, inahitaji kuwa na mafuta ya ziada, inahitaji kuwa na maombi ya siri na Mungu, inahitaji kuwa na mifungo ya siri na Mungu, inahitaji kuwa na kusoma neno kwa Mungu.
Any ministry in the church, in order to operate well, you need the extra oil. You need extra oil. You need extra prayer. You need the word of God.
Jambo la nne tunaposema mafuta ya ziada
Fourth thing that we say about the extra oil
ni kumtii Roho Mtakatifu,
is to obedience the Holy Ghost.
ni kumtii Roho Mtakatifu.
It's to obedience the Holy Ghost.
Kuna watu leo wanakufuru Roho Mtakatifu,
There are some people that here, they are denying Holy Ghost.
wanamkataa Roho Mtakatifu.
They are denying Holy Ghost.
Nataka nikwambie kanisa la Bwana, madhabahu yoyote utakayoingia,
I want to tell the church of God, any altar that you enter,
ukikuta Roho Mtakatifu anakataliwa na kazi zake,
when you see somebody refuse the Holy Ghost,
kwenye hiyo madhabahu kimbia mchana kweupe.
cast out from that altar.
Yesu wakati anaondoka akasema, ninaondoka, nitawaletea msaidizi, naye atakaa kwenu.
Jesus, when he went, he said that I go, I will give you He said inside of you.
Na ukisoma Biblia, mitume wa Yesu Kristo
When in the Bible, the apostle of Jesus Christ,
waliweza kutenda miujiza baada ya Yesu kuondoka.
they performed a lot of miracles after Jesus,
Walinyanyua viwete wakatembea,
they wake up the rain.
viziwi wakasikia,
Viziwi wakasikia,
na vipofu wakapata kuona.
and the blindness,
Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kwa sababu ya mafuta ya ziada.
it is because the power of Holy Ghost. It is because of extra oil.
Petro pamoja na ujanja aliokuwa nao alikuwa hawezi kusimama mbele za watu
Peter he unable to stand before people.
ili aweze kumsema Yesu kisawasawa.
In order to speak in God well,
Ukisoma Matendo sura ya 2,
when in the book of Acts,
baada ya mitume kujazwa na Roho Mtakatifu,
after the apostles full the Holy Ghost,
watu wakaanza kuulizana,
the people started to ask themselves,
huu muda sasa hivi ni saa 4 asubuhi,
in this time it is 4 o'clock a.m.
Msweta amekunywa ile ya mchangani ya Kiboso.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanasema Mama Vumi amekunywa mkanga. Let's go.
Drink
Ni saa 4.
It is 4 a.m.
Hao watu wamelewa.
o'clock. And that people are very drunk.
Hao watu wamekunywa.
The people are drinking.
Petro kwa ujasiri akasimama kwa sababu amepokea mafuta ya ziada.
Peter, for the confidence, he said, because he received the extra oil.
Akasema, hapana, hawa watu hawajanywa, bali wamejazwa na Roho Mtakatifu, wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
He said, no, these people are not they are full of the Holy Ghost. They receive the power of the Holy Ghost.
Na walipotoka, ukiendelea Matendo kuendelea mbele,
And when they are leaving from there,
walifanya miujiza na ishara.
they make a lot of signals and the miracles.
Biblia inasema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana nao wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu kila goti litapigwa, kwa jina langu wagonjwa watainuliwa.
The Bible says, and that is, it follow you. For all who believe in Jesus' name, they are casting out in my name. Amen. In Jesus' name, the sick will be healed.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Shout to him God.
Mwambie mwenzako unahitaji kukua kiroho,
You tell your friend you need to grow.
unahitaji mafuta ya ziada,
You need the extra anointing.
unahitaji mafuta ya ziada.
You need the extra anointing.
Nikwambie siri moja, kanisa la Mungu hatuishi kwa historia ambayo tulipitia jana.
I want to tell you something. The Church of God, we do not live the history of yesterday.
Hatuishi kwa muujiza ambao Mungu alitenda jana.
We do not live the miracle that God did yesterday.
Hatuishi kwa ushuhuda ambao Mungu alitenda jana.
We do not live the testimony that God did yesterday.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni yeye yule jana, jana, leo na hata milele.
Because the Bible says it is himself yesterday, today, and forever.
Kwa muujiza aliyoutenda jana, ule ni muujiza wa jana.
The miracle that he did yesterday, it
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Shout to God.
Jambo la tano, tunaposema mafuta ya ziada ni uhusiano wa karibu na Mungu wako.
Five things. When we say the extra oil, a good communion or relationship with God.
Ili mahusiano yawe na nguvu,
In order the relationship to have a power,
unahitaji mahusiano ya ukaribu.
you need a close relationship.
Ili mahusiano yazidi kudumu sana,
In order the relationship to be built, you need a big closeness, a good family, a good marriage.
unahitaji ukaribu sana. Wanafamilia wowote au wanandoa wowote, ili ndoa iweze kuwa na nguvu, wanahitaji uhusiano wa karibu sana.
In order the marriage to be strong, they need a good relationship.
Wanahitaji uhusiano wa karibu sana.
They need a good communion.
Wanapokuwa na uhusiano wa karibu, muda wote watakuwa wanawasiliana, muda wote watakuwa wanazungumza, muda wote watazungumza na kujadili mambo ya maana.
When they have the good communion, any time they can communicate, any time can talk, any time can communicate the bargaining a good thing.
Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu, kwamba karibu na Mungu, vile unavyompenda mke wako, vile ambavyo unampenda mume wako.
As a God himself, you may be called this God. The time you love your husband, your wife, the time you love your husband,
Kuna mwingine akiguswa mke wake anasema nije nikute mtu usicheze na watoto wangu, usicheze na mume wangu.
don't play with my child, don't play with my husband.
Ndivyo ilivyo kwa habari ya wokovu.
As salvation, when the people come, they are jealous your God.
Wanapokuja wanadamu wanamdhihaki Mungu wako, hebu onyesha uhusiano na Mungu kwamba lazima Mungu ashughulike naye.
Show your relation with God, and the God can fight his.
Goliati alipotukana majina majeshi ya Bwana,
And the Goliath when
Goliati alipotukana majeshi ya Bwana,
the Goliath when proclaiming a bad things to the power of God, the David is friend,
Daudi akasimama kwa sababu alikuwa na mafuta ya ziada.
because David have extra oil, and the David is friend,
Akasimama Daudi akasema, ni nani wewe unayetukana jina la Bwana wa majeshi?
and they say, who are you? Who proclaiming body the who providing the body intention to the God?
Unayetukana jina la Bwana wa majeshi?
Who providing the yes.
Anamwambia unanijia na mapanga na marungu na mafimbo,
And they say, you come to me with a lot of arms.
mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
I will come with the word of God.
Goliati akapigwa.
The Goliath was
Kilichosababisha Goliati apigwe
one thing that encouraged Goliath to fail, because the extra oil.
ni mafuta ya ziada. Kuna Wakristo leo Mungu wao anatukanwa
There are a lot of Christians. The God, their God was very,
kwa sababu ya ushuhuda wa maisha wanayoishi.
because of their testimony that we live, the life that we live, the God was proclaiming
Maisha wanayoishi Mungu wao anatukanwa. Wakati mwingine kama kanisa tumekuwa chanzo cha Goliati kutukana jina la Bwana,
as a church, we are the source. As a Goliath proclaiming the word of God in bad
kwa sababu maisha yetu ni ushuhuda tosha,
because our life is good testimony.
ibada zetu ni ushuhuda tosha,
Our worship is a God is a testimony.
unapohusiana na jamii yako ni ushuhuda tosha.
When you make relationship with God, with the society, is a good testimony.
Wanapokutazama wanasema angalia, anasema anaabudu.
When they look you, they are saying, look that man, they are saying he worship God.
Sio mpaka Goliati aje aseme ninatukana.
It's not a Goliath come and say,
Yale maisha unayoyaishi,
the life that you live,
watu wanapokunena vibaya,
the people went to bad to you.
ndivyo ambavyo jina la Mungu linatukanwa.
As in Jesus' name,
Abuse.
abusing, okay, abusing.
Ndivyo ambavyo majina ya Mungu yanatukanwa.
As the name of God abused,
Ona yule pale ni maskini.
and they see that are poor.
Ona yule pale anatembea kwa miguu.
See somebody working with the heart feet.
Ona yule pale anavaa kanga ile kila siku.
See somebody wear clothes always.
Bwana Yesu asifiwe.
Place wrong.
Bwana Yesu asifiwe. Ona yule mama ana matusi.
See that mother has a lot of abusing words.
Maisha yetu yanamvuta Goliati amtukane, alitukane jina la Bwana.
Our life, they are such Goliath to abuse the word of God, the Son of God.
Mwana wa Mungu, unahitaji kusonga mbele, unahitaji kukua kiroho, unahitaji mafuta ya ziada,
You need to move forward. You want to grow. You need the extra oil.
unahitaji maombi ya siri na Mungu wako,
You need the mystic prayer with your God.
unahitaji mifungo mbele za Mungu wako,
You need the extra fasting with your God.
unahitaji kusoma neno la Mungu sana,
You need to read the word of God enough.
unahitaji kumtii Roho Mtakatifu sana.
You need to obedience to the Holy Ghost.
Unahitaji kutengeneza mahusiano ya karibu na Mungu wako.
You need to create a good relationship with God.
Leo ndani ya kanisa,
Today, somebody who have oil.
wakati mwingine tunashindwa kupokea baraka ambazo Mungu ametuahidia
Sometimes we fail to receive the blessing of God that are provided for us
kwa sababu hatujabeba mafuta ya ziada.
because we are not carrying extra oil.
Hatujabeba mafuta ya ziada.
We are not carrying extra oil.
Unaweza ukawa uko na gari unaenda Ileje, ile milima ni mikubwa sana.
You may have a car. You go Ileje. Ileje is a lot of a mountain.
Sasa unafika kwenye ile milima, mafuta yameisha,
You meet the mountain and the oil fish.
kwa sababu hauna mafuta ya ziada.
Because you don't have extra oil, your journey can stop there.
Safari yako itaishia pale. Kama ulibeba mafuta ya ziada, hata kama shetani ameweka kikwazo cha magonjwa mbele yako, hata kama shetani ameweka kikwazo cha laana mbele yako, kwa sababu unayo mafuta ya ziada, utachukua yale mafuta utaongeza,
If you cannot extra oil, if the devil put that in it, if the devil put a lot of things, because you have extra oil, you may carry that oil in your mountain, and the whole lamp turn on.
na ile taa itakapowaka yale magonjwa yataondoka. Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Jifunze kwa waendesha bajaji.
Learn about the people who driving motorcycle or bajaj.
Mimi ni mdau mzuri wa kupanda bajaji.
I'm the member of.
Unakuta mkipanda bajaji mkifika Simike,
When you kupanda, climb bajaj, and you reach Simike there.
ukifika pale Simike utaona bajaji imekwama, anafanya anavuta,
When you reach Simike, you see bajaji stopping, and you see the driver saying,
akiwasha nayo afu inakaa kimya.
when the turn on, he say, and they stop.
Baadaye anajua mafuta amefanyaje, anasema subirini abiria yangu, kuja nicheki chapoli hapa nyuma.
And thereafter, he said,
Anaposema chapoli sio matusi,
Chapol,
kitu cha polini,
the thing that are found in the forest,
maana ni kitu ambacho kitakusaidia katika mazingira ambayo huwezi kupata kwa wakati ule.
thing that can help you that you not get for large time.
Kwa madereva ambao wanajitambua, wanakuwaga na tuvikopo.
For the good driver,
Hata akienda sheri kujaza lita 10 anakuwa na kakikopo, anaambia niwekee humu kidogo,
they have a bottle.
ili kale mafuta atakapoisha katamsaidia kuendelea na safari.
So as when the oil are finished, he can finish himself.
Na wewe ni shahidi hapa, umeshawahi panda bajaji ikazima,
Your testimony, you may craft the bajaj,
unaona bajaji anaenda nyuma, anachukua mafuta anaweka, safari inaenda.
and you see driver taking oil and they put it to the bajaj and journey.
Huyo ni sawa na mwanamwali mwenye busara.
And a woman who have a wisdom.
Na ushawahi panda bajaji nyingine imezima,
And I was so cramping the bajaj,
anaanza kusimamisha wenzake, mwanangu simama,
and he
stop stop, I need chapoli,
stop, stop, stop. Nahitaji msaada wako.
nahitaji msaada, I need any help.
Nahitaji msaada wako.
Wanamwambia mimi sina, ninao ya kunitosha mwenyewe.
He said, I don't have, but I have myself that I can give you.
Kuna majira yatafika kama gani
There is a time can read. You may go to the man of God here,
utaenda kwa Mama Vumi atakwambia nenda kanisani.
and you go to Mama Vumi. Mama Vumi say, go to the church.
Na ndio maana kama kanisa la Mungu lazima tujifunze kujisimamia wenyewe.
And the church of God, you need to learn how to sustain ourselves.
Lazima ujizoeshe kufunga mwenyewe bila kulazimishwa.
You need to stay to fasting ourselves.
Lazima ujitegee tabia ya kuomba
Make build the trait of praying without somebody influencing you.
bila kupangiwa na mtu yoyote. Hayo ni mafuta ya ziada yatakayokuwezesha kupita mahali ambapo hukustahili kupita.
That is extra prayer that can give you to penetrate some area.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Shout to God.
Umebarikiwa?
Are you blessed?
Umebarikiwa?
Are you blessed?
Beba mafuta ya ziada.
Carry extra oil.
Sio mafuta ya kutoka kwa nabii fulani.
It's not all oil from the somebody prophet.
Sio mafuta ya nabii malumalu ya upako.
It's not a prophet Arminius. No, no.
Sio nabii kiti cha upako.
It's not a prophet of anointing chair.
Sio nabii wa taa ya upako.
It's not anointing of lamps.
Hapana.
It's not.
Mafuta ya ziada ni maombi ya siri na Mungu wako.
The extra oil is the mystery prayer of your God.
Ni kusoma neno la Mungu.
It's to read the word of God.
Ni mahusiano ya karibu na Mungu wako, ni mifungo mbele za Bwana.
Is a good community with your God. Is a higher fasting before the Lord.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Shout to live God.
Wana wa Mungu, tujifunze kujisimamia sisi wenyewe.
Son of God, we need to learn how to stand ourselves.
Usitegemee msaada wa mtu mwingine.
Don't depend on another help.
Usitegemee msaada wa mtu mwingine.
Don't depend on another assistance.
Ukisoma kwa habari ya wana wa Israeli,
When you read the book, when you read the history of Israel,
siku moja nikawa naongea na mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa vijana.
some days I will talk with the chair of youth.
Mungu wakati anawatoa Misri,
The God when he went up from the Egypt,
lazima ukumbuke kwamba wale walikuwa ni taifa.
you need to understand that that son was a nation.
Ni taifa ambalo lilikuwa ndani ya taifa lingine.
Was a nation inside of a nation.
Ni taifa la Mungu ambalo lilikuwa ndani ya taifa la utumwa.
Was the nations of God inside of the nations of
Na mataifa hayawezi yakakaa mataifa mawili ndani ya taifa moja.
the nations never stay, two nations never stay together.
Kila taifa linatakiwa likakae kwenye taifa lake.
Each nation must have its own land.
Majira ya Mungu yalipofika, naenda kumaliza.
The time of God when meets.
Majira ya Mungu yalipofika,
The time of God when meets.
Mungu akamuinua Musa pamoja na Haruni ili wafanyike chombo cha kuwatoa wana wa Israeli Misri.
God raised up Moses as and Aaron, so as can be a vessel to move up that son from Egypt.
Sababu ya kuwatoa Misri, wale walikuwa ni taifa la Mungu.
The reason to move up from Egypt, because there is a nations of God.
Ilitakiwa wakae kwenye taifa lao ambalo Mungu amekusudia.
They are needed to stay to his own land.
Sasa hebu angalia Mungu anachokifanya, naenda kumaliza.
See something that God did.
Njia ya kufika mji ambao Mungu amewaahidi wafike
The way to meet the area that God pursued to meet them in a very short way.
ilikuwa ni njia fupi. Kithiolojia wanasema ilikuwa ni njia ya siku ngapi, watumishi wa Mungu?
In the theological
Ni siku chache, nimesahau.
few days.
Ni siku chache tu, hata mwezi haufiki, hata wiki wakati mwingine ni nyingi.
Few days.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Praise Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Ilikuwa ni njia fupi, lakini Mungu akawapitisha njia ya mbali sana.
It is a few days. As God, He made them to rounding a long, long way.
Wakakutana na nyoka za moto
They made a lot of fire snake.
zikawang'ata, wakapungua kwenye jangwa la Sinai.
They burnt them. They are desert of Sinai, and somebody they are forward.
Wachache wakaendelea mbele, wakaenda mbele tena, wakakutana na Wafilisti ambao ni wazoefu wa vita, wakapigana, wakapigana, wakapita.
They go forward. They meet another Philistine, who are the specialists of war. They are fighting.
Wakakutana na Wamidiani, wakapambana nao, wakapita.
They are meeting to the Midians. They are fighting. They are conquered.
Unajua ni kwa nini Mungu aliwapitisha kote huko?
You know why God
Wale walikuwa ni taifa la Mungu
because these people are the nation of God,
ambalo lilikuwa ndani ya taifa la utumwa.
as nation that inside of the nation of slaves.
Kwa maisha waliokuwa wanaishi Misri,
The life that was living at Egypt,
akili na mawazo yao yote yalikuwa yamejaa utumwa utumwa.
intellectual efforts, they are full a lot of slaves principles.
Wakati mwingine unaweza ukamwita umpe kitu kizuri,
Sometimes you can call somebody lives a good things.
anakimbia kwenda kubeba tofali,
He going to take some block because his intellect is built to the slave.
maana akili yake imejengewa kwenye utumwa. Unamwambia njoo nikupe pesa,
You say, come and I give money.
anachukua jembe, anaenda kuchimba, anaenda kulima.
He take your hoe and go to cultivating.
Kwa nini? Kwa sababu akili yake
You know, because the intellect, yeah, and understanding how to live under the slaves.
imezoea kutumikishwa. Sasa kwa nini Mungu akawapitisha jangwani?
Why God made them to surround the desert?
Jangwani hakuna chakula,
Desert there is no food.
jangwani hakuna maji. Naenda kumaliza.
Desert there is no.
Hawa watu watajuaje kuniomba na kunitegemea?
So these people, how can understand how to pray and depend before me?
Lazima wapite mahali ambapo hapana provision yoyote.
They are passed to the area that have not any provision or any.
Watakapokosa hayo mahitaji,
There's somebody who failed to meet that requirement.
wataenda kwa Musa, na Musa ataniambia mimi nitawapa,
They are going to the Moses. And the Moses told with me and I give.
na nitakapowapa watajua kwamba ni mimi nimewapa.
When I give the understanding that I'm a God who give them.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the first thing.
Mungu alikuwa anawafundisha ibada.
God will tell you about the worship.
Watakapofika kwenye taifa lao,
When they meet to a good nation,
wakasimulia kwamba tulimwabudu Mungu akatupa mana.
can That we worship God and desert and God give us food.
Tulimwabudu Mungu akatupa kwale tukala.
And we worship God that we worship God and God give us food.
Jambo la pili, taifa lolote lazima liwe imara kupigana,
Second things, a good nation must be conquered to fight,
lazima liwe imara kwenye vita.
must be built to fight.
Na ukumbuke wana wa Israeli walikuwa ni watumwa,
Remember, the Israel people are very special.
hawajui kupigana vita.
They don't have understand the power of fighting.
Walipokutana na wakina Midiani,
When they are meeting the Midian people,
vile walivyokuwa wanaendelea kupigana ndio walikuwa wanajifunza kupambana vita wenyewe.
the time they are kicking, they are fighting, they are ready to kill.
Kwa wakati mwingine mzazi sio kwamba anakuacha, anakuacha ili ujifunze kupambana mwenyewe.
Sometimes a parent not never forsake you.
Mpaka wana wa Israeli wanafika kwenye nchi ya ahadi,
As the Israel people lead to the command,
ndio sasa unaona wakina Yoshua wanasimama,
you see a Joshua stand up.
wanapigana vita, wanasimamisha jua, wamekuwa mahodari.
And they stand up and stopping the sun.
Unaona malaika wa Bwana anashuka katikati ya vita.
And they saw the angel intervene.
Joshua anaenda kwa malaika anamuuliza, hivi na wewe
And the Joshua went to the angel
uko upande wetu au uko upande wa adui?
and asked the angel, you are inside of us or you are another part?
Kama uko upande wetu tuendelee kupigana,
If you are far away from us, we may go with you.
lakini kama uko upande wa adui na wewe tukutandike.
But if you are part of enemies, we may fight with you.
Hii ni roho ya mtu ambaye alikuwa ajui vita, anajua kupigana.
That is the spirit of somebody who understands
Kuna maisha unaweza ukawa unapitia, Mungu anakufundisha kumwabudu binafsi.
the life you may pass. God will teach you to worship privately.
Mungu anakufundisha ujue kumtegemea wewe binafsi.
God teach you to depend God privately.
Kuna majira tumeishi bila baba yetu.
There are times we living without our Father.
Ni kweli alikuwepo, alikuwa anakaa hapa wakati mwingine kule, wakati mwingine hapa,
Because it is true that he stayed there, he stayed there, he stayed there.
lakini kwa sababu ya hali yake alikuwa hawezi kufanya chochote, lakini kazi ya Mungu ilikuwa inaenda.
Because of his condition, he unable to do something. But the power of God and the job of God will continue.
Unajua Mungu alikuwa anatufundisha nini?
You know why God teaches us?
Kwamba baba yupo lakini ataondoka.
But he said, Father is here, but he won't.
Mungu alikuwa analiandaa kanisa kujisimamia lenyewe.
God will prepare the church to work.
Mungu alikuwa anakuandaa mama kujifunza ibada.
God will teach you to learn yourself.
Sio kwamba alikuwa amekaa pale, hapana, ni Mungu alikuwa amemweka.
God put there so as you may learn.
Lakini Mungu alikuwa anataka ujue kuomba.
God need you to understand to pray.
Ndio maana utaona kipindi hiki Mungu ameinua wahubiri mbalimbali hapa.
You may see that in time God lays up a lot of it.
Ni kwa sababu majira ambayo Mungu alikuwa anajua mtumishi wake Enoko anatwaliwa.
Because he understood the time of Enoch.
Na ninaweza nikasema ametwaliwa na Bwana.
Yes.
Ninaweza nikasema ametwaliwa na Bwana. Kwa nini?
I can say that he you know why God said the time
Kwa nini ametwaliwa na Bwana? Kwa sababu siku ambayo tumetoka kumwombea tunajua kwamba baba yetu atakuwa mzima, na tumeondoka kwa ujasiri, tunajua amepona.
we say that our Father will be and then we pray for the confidence.
Ndio majira ambayo tunapata taarifa kwamba baba ameondoka.
At the time we get information, God, our Father is down.
Mtu ambaye anatwaliwa ni mtu ambaye anaondoka bila taarifa yoyote.
The somebody who are living is a somebody who are
Wakati natarajia kwamba atakuwa mzima, ndio majira ambayo Mungu anamtwaa.
the time that
Baba yetu ametwaliwa katika Bwana.
our Father is blessing the Lord.
Haleluya. Sasa kipindi chote na miezi yote alikuwa anatuangalia.
For any time and the month under
Ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anatujengea misuli ya imani.
it is time that he build up our,
Na ndio maana utakuta watu mahali hapa ni waombaji sana.
and also somebody in this area, they are powerful.
Mungu alikuwa anatujengea roho ya maombi.
Father, oh God, he create us to have a power of prayer.
Mungu alikuwa anatujengea moyo wa ibada. Simama mahali ulipo.
Father, create us a powerful.
Mungu alikuwa anatujengea roho ya kujipigania vita wenyewe.
Father, he created us to be a conqueror.
Hebu imagine muda huu sasa hivi baba hayupo.
Imagine that time our Father
Tumbo limekuuma, utaenda kwa nani? Kama ukuweza kuwa na mafuta ya ziada mwenyewe,
if you want to have extra oil,
utaanza kulia tu, baba, baba, ungekuwepo ungeniombea.
you may pray, Father, Father, if you are there, I can pray you.
Lakini kwa wale ambao wakati baba yupo alibeba mafuta ya ziada,
The time, Father, here you care a lot of extra oil.
watasema asante Mungu wa baba yetu ambaye ulitembea naye, yale mafuta uliyoachilia ukanipa mimi, ndio yale mafuta nitakayotembea nayo katika jina la Yesu aliye hai.
You say, thank you, Father of our Father. We work with our Father. The anointing that he provided will give me. As the anointing I will in Jesus' name.
Mupe Yesu makofi na vigelegele.
Thank you, living God forever.
Mupe Yesu makofi ya ushindi na vigelegele.
Thank you, living God forever.
Kama kanisa la Mungu, sio wakati wa kulala, sio
As the church of God, it's not a time to sleep.
Ghost.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Holy
Naomba urudishie mlango.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh.
Sharifa sato kamadosafa ekaba suparadosha tafa. Mafuta ya ziada ni maombi.